Manchester tayari, Chelsea tayari, Real Madrid tayari. Kwa hiyo kule unavyoona duniani saizi wachezaji wapya akina Mason Mount wanatambulishwa na Manchester United, wanavaa uzi wa msimu mpya, hawauvai jezi za msimu wa mwaka jana. Lakini madunduka mpaka sasa tunavyoongea, hata hao wakina Onana wanatambulishwa na jezi za kina Vunjabei. Yaani Vunjabei mkataba alishamaliza, lakini Onana anavaa jezi ya Vunjabei. Sijui unalisoma hilo kwenye madunduka. Hata wale makocha wanaowatambulisha wa mchongo wote wanatambulishwa kwenye jezi ya Vunjabei, lakini sisi tunatambulisha kwenye jezi ya kichampioni, na ndo malengo yetu, yani jezi mpya kabisa ya msimu mpya. Ndio maana umemwona Fiston Mayele kauvaa uuzi, inamaanisha msimu ujao yumo na atakiputa na atatetema kama alivyokuwa anatetema miaka yote. Ile raha ya kufanya biashara ya jezi atakuwa ameiona wananchi namna ambavyo wamevamia duka lake, lakini alikuwa anahangaika sana na jezi za madunduka, watu wanadandia juu dari nini, jezi zenyewe wanunui, wezi tu watupu wanaenda pale wanavamia vamia kambi za watu. Lakini saizi leo yeye ameona amefanya biashara kubwa tena kwa muda mfupi, na hapo amekuwa tu yeye ni moja kati ya watu ambao wameenda wamenunua jezi kwa bei ya jumla, ameenda kuuza kwenye duka lake kama ambavyo Kamchoro amefanya. Yaani hapa Kamchoro naye kaenda kununua kwa bei ya jumla kama Fred Vunjabei, naye anauza mzigo wake mdogo mdogo, anaingiza riziki. Duka limenoga, duka limechangamka, Kimara imechangamka. Sasa hizi ukitaka jezi za Young Africans unaanzia Mbezi unakuja mpaka unafika Ubungo, duka la vifaa vya michezo liko hapa, yaani duka la nguo liko hapa, na hapa ndo unapata jezi kali za Young Africans. Kwa hiyo Vunjabei katumia upepo mzuri na kina Kamchoro nao wanautumia ule upepo mzuri.
Tutazungumza naye Kamchoro hapa na yeye atueleze hisia zake.
Atawapa siri, mimi nakwambia atawapa siri. Inawezekana hapa na nguo za kike anauza ndani ya miezi 3, inawezekana mauzo yake makubwa ameyapata leo. Yaani ndani ya masaa machache tu tangu ameanza kuuza jezi, kwa sababu mimi nilikesha naye tukarudi na jezi kama mida ya saa 9 hivi usiku, lakini tumefika hapa kwenye duka likafunguliwa saa 9 usiku hiyo ambayo haijawahi kutokea. Hili duka linafunguliwaga saa 1 saa 2 asubuhi, lakini likafunguliwa saa 9 hiyo hiyo ya usiku na wateja wakaanza kumiminika saa 9 hiyo hiyo ya usiku. Hiyo ndio Dar es Salaam Young Africans.
Hii ina tafsiri gani kwa Young Africans?
Watu wako tayari, watu wako tayari kununua vifaa vya klabu yao, na hii ndio timu pendwa. Tunaposema klabu ya taifa, watu wanatakiwa waelewe klabu ya taifa maana yake ni kama hivi ambavyo vinatoka vitu vya jezi, bei ni shilingi 40,000 mpaka inafika 80, lakini watu bado wananunua. Uhitaji ni mkubwa. Kama mimi nina simu nyingi zinapigwa mpaka kutoka Australia, simu zinapigwa kutoka Zambia, Congo, zinapigwa kutoka Marekani, watu wanataka jezi. Yaani ile ndio maana halisi ya klabu ya taifa, na ndio maana wameona wametoka hapa wameenda kuiwakilisha taifa kwenye mchezo wa kimataifa nchini Malawi.
E bwana Godi, kwa kuangazia mchezo huu ambao umetamatika kwa sare ya bila kufungana kati ya Young Africans dhidi ya Nyasa Big Bullets, kwa namna ambavyo kikosi cha Yanga cha vijana ambacho kimecheza pale kikiwa na mchanganyiko wa nyota baadhi kutokea kwenye kikosi cha wakubwa, unaionaje future ya Yanga kwa kikosi ambacho kimecheza leo?
Na pale mimi leo ndo nimepata future nzuri ile ambayo Engineer Hersi alikuwa anaipigia kelele siku zote kwamba pamoja na kwamba tunanunua wachezaji, ile ambayo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pia alizungumza kwenye lile tamasha kule Chamazi kwamba pamoja na kusajili basi tuibue watu. Watu ndo kama wale umeona wachezaji wa under 20 ambao wameenda kujumuika pamoja na wachezaji wakubwa ambao walikuwa wachache, lakini under 20 walikuwa wengi na wameitwa kwa muda mfupi. Angalia combination, wamecheza vizuri, wamecheza dhidi ya timu ambayo madunduka ndani ya miezi 3 4 hivi iliyopita wakiwa na Mgunda walihangaika na Nyasa Big Bullet wakashinda bao 2 kule, huku wakatamba sana, lakini kumbe inawezekana ukachukua kumbe hata kikosi cha under 20 bado ukawasumbua watu wa ligi kama ya Malawi, ukawasumbua watu wa ligi kama ya Rwanda. Na ndio maana mimi nikimwonaga mtu anasajili mchezaji kutoka kwenye ligi kama hizo za Malawi, Rwanda, yani naona analeta wachezaji wa mchongo tu kwenye ligi yetu. Yani lazima ufikirie mara mbili mbili, unachukua mchezaji wa aina gani, anatokea sehemu gani. Mchezaji kama, na kutolea mfano Duncan Nyoni, unamfahamu Duncan Nyoni?
Aliletwa na madunduka hapa akitoka kwenye ligi ya Malawi. Kaja hapa kauza sura, hata alichokuja kukifanya hakijulikani. Waangalia hawa kina Peter Banda ambao wamekataliwa Ulaya, wamekuja huku kuja kuzurura. Mtu anamaliza ligi muda wote yuko Muhimbili. Yaani mwili pancha tupu. Kwa hiyo unapotaka mchezaji, hebu wajaribu kutoka basi kidogo. Naona sasa hivi wameenda kumchukua yule Onana wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anaimbwa mwaka 2016 ile, tangu nyimbo ya Onana Onana Onana, unaijua hiyo nyimbo? Sasa hiyo nyimbo Diamond alimuimbia Onana. Onana ni oh baby, yani kale kabebi kadada fulani hivi kazuri kazuri. Sasa naona na wao wameenda pale ambako wakina Ali Niyonzima walikuja. Ile ligi ya Rwanda haina competition nzuri ya kwenda kusema unaweza ukamchukua mchezaji aliye bora ukamleta kwenye ligi yetu akakliki moja kwa moja.
Wanasema msemaji wa klabu ya Simba Ahmedally anasema kwamba kabla ya kufanya usajili wake huu Onana, waliwasiliana kwanza na rais wa shirikisho la soka nchini Kamerun Eto'o, akawaambia ile ni mali ile.
Kaka, mali ambayo Eto'o anaweza akaizungumza ni mchezaji ambaye atatoka Kameruni, atavuka boda ya kuingia Ufaransa na kutafuta maisha ya mpira Ulaya. Saizi ukimuuliza Samuel Eto'o kuhusiana na Onana, jibu atakalokupa ni goalkeeper wa Inter Milan. Yaani hana jibu lingine. Onana anayejulikana Kameruni ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Kameruni ambaye anaitumikia klabu ya International Milan. Kama mmefuatilia fainali za UEFA Champions League, nadhani mtakuwa mmemuona goalkeeper mwenye kaliba ya Djigui Diarra screen protector, mchezaji ambaye anacheza kila kitu kufanana na Djigui Diarra screen protector. Kwa hiyo sidhani kama una uwezo wa kumuuliza Samuel Eto'o Fils kwa kujua kwake kote boli, alafu akamzungumzia mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ya Rwanda. Hilo haliwezi kutokea hata mara moja.
Godi, kwenye game ya leo Joyce Lomalisa amecheza kitasa pale, tumemuona.
Hatari. Hatari. Yaani pale ndo naamini nina talent nyingi. Ndio maana mimi nakwambia atakapokuja yule kocha anaitwa Gamondi, atakapoingia Tanzania anaweza akapagawa, kwa sababu kama leo tangu amepewa kibarua, leo ndo kwa mara ya kwanza anaweza akawa amekaa kwenye television akawa ameiangalia timu yake wapi pa kuanzia, hata kwa wachezaji ambao anawaona wakiitumikia leo jezi ya Young Africans. Lakini anamuona Joyce Lomalisa Mutambala anacheza double center, lakini bado hajamuona Ibrahim Bacca, bado hajamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, bado hajamuona Dickson Job. Pale kutakuwa na balaa. Sasa unajua kwa nini kacheza fullback namba ya kati?
Sijajua.
Kulikuwa na kitasa kimekaa na president kule juu cha kushoto. Kwa hiyo maandalizi alomaliza kwamba bwana huyu dogo janja akishachukua nafasi yake huyu usajili mpya, basi hebu jaribu kutafuta position nyingine ya kugombania namba. Lomalisa kaenda kuingia kwenye lile chaka la katikati lile la vitasa kweli kweli.
Usajili wa Nickson Kibabage kwenu nyinyi da Young Africans umewashibisha
sana. Yaani mchezaji kijana, mchezaji ambaye tayari profile yake imezidi kusogea, kacheza mpaka ligi kuu ya Morocco. Yaani mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya Morocco sio kipolepole, kacheza kwa uwezo mkubwa, lakini maslahi na nini, kama ambavyo aliondoka Simon Msuva na yeye ndivyo hivyo hivyo ambavyo wale Waarabu walikuwa wanataka kumfanyia, na ndio maana akarudi kujiandaa upya. Lakini alivyojifua Singida United, kila mtu ameona msimu uliopita uwezo mkubwa aliouonyesha, lakini kwa sababu Young Africans inayo cha kumpa competition na yeye anajua kabisa kaja kwenye timu ya ushindi ambayo inataka matokeo asilimia zote, ataonyesha uwezo na atatusaidia, na kutusaidia kwetu sisi atajisaidia na yeye tena kurudi kwenye chaka lake la Ulaya.
Watu wengi walibeza sana usajili wake baada ya kutambulishwa usiku, akasema kwamba Yanga wanatulaza usiku mnene kwa sababu ya Kibabage peke yake. Huenda walitarajia labda kuna mchezaji mwingine wa kimataifa angesajiliwa pale.
Kaka, waliobeza ni madunduka. Mwananchi hawezi kubeza usajili wa viongozi ambao sisi tumewapa ridhaa yetu na kuwaamini kwamba wao ndo waliotuletea mafanikio yote ya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo wao ndo wana madaraka ya kutuletea tena kombe, wasajili wanavyoweza ili watuletee tena makombe. Kwa hiyo waliobeza ni madunduka. Sisi wananchi tayari sisi tuna imani na viongozi wetu, na tunaposajili tukisema tutasajili, tutatambulisha mchezaji wetu saa 7 usiku, saa 8 usiku. Hatusemi tunatambulisha kwa sababu ya madunduka. Tunatambulisha wananchi ndo wakae macho ili waone kifaa chao. Kwa hiyo wao kama wanakaga macho kwa ajili ya kuona vifaa vyetu, zile ni shobo zao.
Wala hatujawalazimisha. Na hata siku tukisema leo kiungo nambari 6 anaingia, alafu akaongezwa kiungo nambari 6 wa under 20, sisi wananchi tutalizika. Ila madunduko kwa udunduka wao ndo watakaoanza kuumia na kusikitika. Kitakachowaumiza ni nini? Ni kuleta shobo tu kwenye eneo ambalo wao waliwahusu.
Bwana, shukrani sana.
Kila la kheri.